Habari za wakati huu mwana Kuku Chapchap na msomaji wa makala hii na mfugaji wa kuku kwa ujumla. Ni imani yetu kuwa uko sawa kabisa na mradi wako unaenda kama ulivyotegemea. Kama mambo hayaendi sawa katika mradi wako wa kuku, basi endelea kuwasiliana nasi ili tusaidiane kukabiliana na changamoto unazozipitia na kushauriana zaidi kwa namba unazoziona hapo chini. Imekuwa ni kawaida kabisa kwa mfugaji kutumia madawa mengi kwa kuku wake, hata kama kuku kaonyesha dalili za kawaida tu, mpaka kupelekea sugu katika mwili wa kuku. Kwanza kabisa, antibiotics kwa Kiingereza ni against living organisms, ila kwenye matibabu hutumika kama against bacteria. Lakini lengo letu hapa sio kulitanua sana somo, ila tufahamishane kuhusu matumizi ya antibiotics. Twende sambamba sasa. Antibiotics ni tiba ambazo zimejikita sana katika kutibu na sio kama kinga wengine wanavyozitumia. Antibiotics hufanya kazi namna mbili mwilini mwa kiumbe, ikiwa ni kusitisha uzalishaji wa bakteria, bacteriostatics, na kuwa bactericidal. Kabla ya kuendelea, kama bado hauja subscribe kwenye channel yetu ya Kuku Chapchap, basi chukua sekunde chache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa ya masomo yajayo. Bila kusahau kulike, comment na kushare video hii na wafugaji wengine. Ungana na mimi Olivia Pascal hatua kwa hatua ili tujifunze kwa pamoja matumizi mabaya ya antibiotics. Kuna neno la kimatibabu kwa baadhi ya dawa kama OTC zimeandikwa treatment na prophylaxis. Treatment ni tiba kwa ugonjwa ambao tayari umeshajitokeza. Prophylaxis hii inafanywa na dawa ikikamilika kwamba tayari huyu kuku ameshapata maambukizi hata kama bado ugonjwa haujajitokeza. Kwa maana hiyo basi inapunguza uwezekano wa magonjwa kujitokeza, ila sio kwa kinga ya ugonjwa. Dawa ambazo zimekuwa zikitumika hasa kwa prophylaxis ni broad spectrum antibiotics kama OTC tunawapa ndani ya muda fulani, incubation period. Pia prophylaxis, mnyama hupewa dawa yenye dozi ndogo sana kuliko pale utakapokuwa unatibu. Inahitaji daktari abaini kwanza dalili za maambukizi ndipo ifanyike. Mfano, kuku akipata ndui huwa tunashauri OTC ili kuzuia vimelea wengine kama bakteria wasiingie kupitia vidonda. Tunachofanya ni kuzuia maambukizi. Ya pili, secondary bacteria infection kupitia vile vidonda vinavyokuwa vimejitokeza kwa kuku. Hii kwa sababu kirusi cha ndui kinadhoofisha kinga ya mwili. Kwa wale wote waliokuwa wakijiuliza au wakitafuta ni wapi wanaweza kupata vifaranga wa broiler, jibu ni Kuku Chapchap pekee. Unapata kifaranga mwenye afya nzuri aliyekwisha kuchomwa chanjo ya kwanza ya Marek's. Kutupigia sasa hivi kupata vifaranga wako bora kabisa kwa namba unazoziona hapo chini. Antibiotics sio kinga, ni dawa za kutibu. Moja. Mwingine akawa ameuliza kwamba mbona kwenye chakula huwa kuna dawa zinawekwa? Kinachofanyika kwenye chakula huwa zinaweka protozoa statistics, mfano coccidiosis ambayo huzuia uzalishaji hasa wa protozoans ambazo zinasababisha magonjwa kama coccidiosis, ila hutumika kama kinga inayotumika kama prevention, kuzuia uwezekano. Tatizo moja kubwa la bakteria huwa na tabia ya kutengeneza usugu, drug resistance. Mfano, kama utakuwa unawapa kuku wako madawa mara kwa mara, utafikia muda wa kuku hawatasikia dawa kabisa. Hii ni sawa na kunguni, unaweza kutumia dawa hata 100 na wasife. Tungependa kushauri sana madawa yatolewe pale unapobidi tu, hasa ugonjwa husika. Sio kila unapoona kuku anasinzia na kuanza kuwanyosha madawa. Kitu tunaweza kushauri wafugaji, tujitahidi sana kufanya management nzuri kuepusha kuku wetu kupata magonjwa ya mara kwa mara. Usafi, biosecurity, chakula na maji safi, panya na ndege wasiingie sana bandani, randa ziwe kavu. Hii itasaidia sana kupunguza hii kesi. Kumbuka, bila kusahau tunauza formula nzuri na zenye matokeo mazuri kwa kuku wako kwa bei rafiki sana. Kwa kuku wa kienyeji, yani kuku asili, kuku wa mayai, yani layers, pamoja na kuku chotara, yani broilers. Tupigie sasa hivi kupata formula yako ili ujipatie matokeo bora kwa kuku wako kwa namba unazoziona hapo chini. Tunaamini maduka ya dawa ya mifugo yanatusaidia sana. Ila kumbuka, wauzaji wa madawa hawafiki kwa kuku wako. Wanasikiliza maelezo yako kisha wanakwambia dawa pasipo kumchunguza kuku. Ni vyema basi mfugaji, kama unaweza kukutana na daktari au kufika clinic kuku wako achunguzwe ndipo kanunue dawa. Kwa uzoefu mfupi, nilipokuwa nazunguka kwa wafugaji, ndani ya siku 3 mfugaji anaweza kununua dawa 3 tofauti kutibu ugonjwa mmoja. Hii si sawa.
Tiba kwa kutegemea dozi, matokeo yataanza kuonekana baada ya siku 3, sio siku moja. Mnaongeza sugu, pia mnaongeza gharama kubwa sana kwa kuwahudumia kuku. Kumbuka, kuku atakayekuzwa na madawa muda wote hawi mtagaji mzuri. Mwisho kabisa, anza na dawa za level ndogo ndipo ufuate za level kubwa, maana hapo tutakuwa tumefikia mwisho wa somo letu la leo. Bila kusahau kulike, kucomment na kushare video hii na wafugaji wengine, kisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa ya masomo yajayo, na Mungu akubariki.